Assalamu alaikum. Habari za asubuhi. Yanga oye! Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa siku ya leo. Lakini pili, nichukue fursa hii kumkaribisha na kumshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri Hamis Mwinjuma, naibu wetu wa wizara ambayo Club ya Young Africans ni taasisi ambayo inahudumiwa na wizara hiyo. Nitambue pia uwepo wa mkurugenzi wa wanachama na matawi wa Club ya Young Africans Ibrahim Samuel. Ndugu waandishi wa habari, karibuni sana. Lakini pia nitambue uwepo wa wanachama na wapenzi wa Club ya Young Africans ambao leo hii wapo hapa makao makuu ya klabu hii ya Young Africans, ambao wataambatana wote kwa pamoja na viongozi wa Club ya Young Africans kuelekea South Africa kupitia njia ya basi. Ndugu wanahabari na Watanzania wote kwa ujumla, klabu yetu Young Africans wote tunafahamu inashiriki mashindano ya Champions League. Mashindano hayo ambayo yametupa nafasi ya kuingia robo finali na tukaweza kucheza mchezo wetu wa kwanza hapa nyumbani dhidi ya Mamelodi Sundowns kutoka South Africa. Na kwa ratiba ya mashindano hayo tunalazimika kwenda kucheza mchezo wa pili ugenini katika mji wa Pretoria nchini Afrika Kusini. Uongozi wa klabu ya Young Africans ulifanya mawasiliano na wizara yetu, na baada ya kufanya mawasiliano tukaomba wizara iweze kugharamia safari ya wanachama wetu, mashabiki na wapenzi watakaosafiri kupitia basi kwenda South Africa. Na wizara yetu chini ya waziri wetu kaka yetu Dr. Ndumbaro ilipokea ombi hili na kulifanyia kusafirisha wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans kwenda South Africa. Tukumbuke sehemu mojawapo ya wizara ni kuhakikisha ya kwamba timu zake zinafanya vizuri kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, mama yetu Mama Dr. Samia Suluhu Hassan. Na kwa kufanya hivyo, ombi letu halikuwa gumu kwa sababu wizara ina viongozi wasikivu na direction ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha hivi vilabu vinafanya vizuri. Na sehemu mojawapo ya kufanya vizuri ni kuwa na mashabiki watakaoenda kuwapa moyo na kuwapa ari wachezaji ili waweze kupambania bendera ya taifa letu. Hivyo basi wizara iliweza kukubali ombi letu, na ombi hili litakwenda kuhudumia gharama zote za usafiri za watu watakaosafiri kutoka hapa mpaka South Africa, takriban watu 48, lakini pia kiasi kidogo cha fedha cha kujikimu kwa watu hao katika safari hiyo. Awali ya yote nichukue fursa hii kuishukuru sana serikali yetu, kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kukubali kugharamia safari hiyo. Nimshukuru sana waziri wetu Dr. Damas Ndumbaro kwa kuitikia ombi letu na kulikubali na kulifanyia kazi na kulipitisha. Lakini kipekee ni kushukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa kutenga muda wako asubuhi ya leo kuja kuwaaga wanachama na wapenzi ambao wanasafiri kwenda South Africa. Zaidi ya hapo, Club ya Young Africans ilitangaza ya kwamba watu wataweza kusafiri kwa kulipia gharama ya shilingi 600,000 ikiwa ni gharama ya usafiri wa kwenda na kurudi. Tulipata takriban wanachama zaidi ya 30 ambao walilipa gharama hizo za shilingi 600,000. Niseme wazi hapa, gharama hizo za shilingi 600,000 zote zitarudi kwa wanachama ambao walikuwa wametoa. Tunafanya hivyo kwa sababu serikali imegharamia gharama hizo za safari, lakini pili, watu hao 30 ambao walikuwa wameshatoa gharama hizo, wao ndo watakuwa kipaumbele cha kwanza cha safari. Na baada ya hapo tutakwenda kwenye makundi maalum ambayo ni makundi ambayo yamekuwa yakiunga mkono klabu yetu, tukianzia kwenye kamati za hamasa, kuja kwenye idara nyingine mbalimbali ambazo zipo kama sehemu za operation ya klabu yetu. Kwa hivyo niwashukuru sana wale ambao walikuwa tayari kuchangia na ambao wameshachanga. Taratibu za kurudisha fedha hizo zitafanyika immediately, na wale ambao wamejitoa pia kwa ajili ya safari hiyo Baada ya kuchaguliwa kutokana na yale makundi maalum, pia niwapongeze sana kwa kukubali wito huo. Mwisho niwashukuru sana wale ambao mlikuwa tayari kwa ajili ya safari na mko tayari, naona wote mna mabegi hapa. Taratibu za safari zitaanza asubuhi hii. Na niwatakie safari njema, Mwenyezi Mungu awafikishe salama. Naamini kabisa safari yetu ya kurudi itakuwa nzuri kwa sababu inshallah tutakuwa tumequalify kwenda kwenye hatua ya nusu finali. Naam, baada ya kutoa maelezo hayo ya awali, nichukue fursa hii sasa kumkaribisha naibu waziri kaka yangu Hamisi Mwinjuma kwa ajili ya kutoa salamu za serikali. Asante sana.